Unakumbuka kwamba Esma Platnumz aliolewa kimya kimya. Watu wengi wamekuja kuona tu picha zinapostiwa mtandaoni na hakukuwa na taarifa yoyote ile kwamba pengine kuna maandalizi ya yeye kufunga ndoa au vipi. Sasa it's official sasa hivi kwamba yeye ni mke wa mtu, lakini bado kumbe wana mpango wa kufanya sherehe kubwa ya ndoa yao, na hili limeweza kuwekwa wazi na Mama DANGOTE ambaye yeye ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram picha ambazo zinaonyesha yeye, Uncle Shamte pamoja na Esma wakiwa kwenye eneo hili, bado haijafahamika ni wapi, na hapa ndipo ambapo itafanyika harusi ama sherehe ya ndoa ya Esma Platnumz. Ameweka hii video moja alafu akaandika ukaguzi wa venue, hashtag Esma wedding, are you invited? So Mama DANGOTE, Esma pamoja na Uncle Shamte wapo kwenye harakati za kufanya ukaguzi wa eneo ambapo itafanyika sherehe kubwa kabisa ya ndoa ya Esma Platnumz.
Wakati ndoa imefanyika tulisema ilikuwa ni kimya kimya sana na ilikuwa ni ya kifamilia zaidi. Pengine watu wengi marafiki wangependa kupata mwaliko, kuwa na sherehe kubwa ya harusi yao. Kwa hiyo nafikiri ambacho nilikiwaza kwamba pengine wanaweza wakafikiria kufanya sherehe kubwa ndio hiki sasa. Umeona, kwa nafikiri kabisa itakuwa ni wakati wa wale ambao walikuwa wanatamani kwenda kushuhudia harusi ya Esma ama Yuda. Kwa muda huu ni muda sahihi kabisa. Umeona Tunaelewa kwamba sherehe ni raha, yani harusi ikiwa na watu wengi, watu wakacheza pamoja, watu wakala, wakapiga story, inakuwa inanoga sana. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni moja kati ya harusi kubwa.
That's right. Sasa bado Mama DANGOTE hajaweza kuweka wazi ama kutangaza ni tarehe gani ambayo pengine sherehe hii itafanyika, lakini so far wapo kwenye harakati ama mpango wa kuhakikisha kwamba sherehe hii inafanyika na wameshapata mpaka eneo ambapo itafanyika. Hongera kwa Esma Platnumz kwa sababu hata ukimwona yeye mwenyewe sasa hivi Instagram wanaonesha kwamba ana enjoy sana tu baada ya kuingia kwenye ndoa. Ukiangalia posti zake na vile ambavyo anaviandika, you can tell kwamba ana furaha sana tu baada ya kuolewa. Na kumekuwa kuna maneno mengi, wengine wakisema kwamba ameolewa mke wa tatu, sijui wa pili. Maneno ni mengi sana social media. Bado haijafahamika, pengine siku ya sherehe yao wataweza kuweka wazi kama kuna ulazima wa kufanya hivyo, lakini hata hiyo ameolewa mke wa tatu, wa pili, wa nne, ni mumewe au vipi? Na yeye as long as ameridhia, basi maisha yanakuwa yanaenda na mambo mengine yanasogea mbele. So yeye ni mke wa mtu sasa hivi, ameingia kwenye ulimwengu mwingine kabisa, tofauti na ilivyokuwa zamani ambapo tunafahamu alikuwa na mahusiano tu na Petit Mani, na mahusiano ambayo yalikuwa, unajua mahusiano ambayo hayajahalalishwa ni kama mahusiano ambayo sio rasmi. Kwa hiyo sasa hivi ni mke wa mtu. Hongera sana kwa Esma Platnumz. Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.